Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Juma Lokole ameweza kuposti kipande kidogo ambacho kinamuonyesha Aggrey ambapo alikuwa anafanyiwa interview na mwanadada kwa jina la Binti Kigoma. Kama unavyojua Aggrey, kuna situation alikuwa anapitia huko nyuma, maisha ya nyuma alimpitisha katika majaribu mengi sana. Sasa nilichokiona ni kwamba Aggrey ameulizwa kuhusiana na kama atakuwa labda na mchumba ama mwenzi na vitu kama hivyo, na alifanya interview vizuri sana. Sasa hichi kipande inaonekana Juma Lokole amekwenda kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na of course ni mshikaji wake sana. Sasa swali kubwa ambalo nimeliona katika hii interview ya Aggrey ni kuhusiana na kuwa na mchumba ama kuwa na mwenza ambaye inaonekana yuko naye, au sio? Kuna picha naiona hapo ikimuonyesha Aggrey akiwa amekumbatiwa na huyo mwanadada, na yeye anasema kwamba yeye haendani na huyo mwanamke kwa sababu kwa namna moja ama nyingine waliachana. Lakini kingine ni kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na mwanadada hapo nyuma, lakini baadaye wakaachana kutokana na kutokuelewana, misunderstanding. Sasa kama unavyojua ni kwamba alikuwa ni mlokole Aggrey, na tunaona alikuwa ameweza kuomba na aliokoka na vitu kama hivyo, lakini baadaye tunaona ameanzisha duka lake la mitumba kwa jina la Aggrey Mitumba, au sio? Na kimsingi ni kwamba sasa hivi kidogo anajaribu kupambana kuondokana na ile sintofahamu iliyokuwepo huko awali, na tunaona ameonekana kuwa happy na kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Sasa basi katika comment hapa upande wa Juma kaandika watu wa Insta wanaomba sana. Anasema kwamba kuna swali liliulizwa kwamba sasa hivi Aggrey una hela na vitu kama hivyo. Anasema kwamba watu wa Insta huwa wanamuomba sana pesa, wanaomba sana hela. Yaani wakishajua tu una hela basi wanaomba kinoma noma. Sasa yeye mwenyewe anasema kwamba kimsingi yeye hana hela, na kingine ni kwamba maisha yake ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kuhusiana na mahusiano hayupo kabisa. Mashabiki wamekuja kwenye upande wa comment na kusema Juma una dhambi sana. Mashallah, anaanza kukaza sasa. Maana furaha ya wengi ni kumuona Aggrey akiwa na kaza na kuwa kama zamani au vipi? Bado kidogo sana go go Aggrey, mkiachwa mnasema hamuendani. Ikimaanisha kwamba mtu anapokuwa kwenye mahusiano akiachwa huwa anasema kwamba hawakuendana. Huyu sasa ndio Aggrey au vipi bwana? Mwacheni jamani, hana hela. Mwingine akaandika mnaosema namna gani niko tayari kuwa mfano, na ni kwanza na hilo neno, au sio? Maanake ni kwamba kimsingi kuna watu wanasema kwamba pengine labda jogoo hapandi mtungi. Anasema kwamba huyu ni mwanadada, anasema yuko tayari kuwa wa kwanza kuwa mfano, au sio? Kwa sababu wanamkwanza sana kusema kwamba Aggrey pengine hapandi mtungi. Mmoja akasema kwamba nachukia, yani watu hawataki kabisa kuamini kama Mungu anaweza kurudisha uhai wa jambo lilikuwa limekufa. Maana kuna wakati alikuwa amepoteana kabisa, akaamua kumrudia Mungu na kuachana na mambo fulani fulani, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba amepakwa mafuta na vitu kama hivyo na ameachana na mitikasi ya zamani. Kwa hiyo sasa hivi kama kawaida show show. Mmoja akasema hao washenzi tu na hawajui jambo hili linaweza kumkuta yoyote, so haina haja ya kumuingilia mtu vibaya. Mwingine sema kutoka kwako uje unibless na mimi. Mwingine akasema kwamba asemi kama jogoo hapandi mtungi analeta hoja, au sio? Jamani kampe tuone mambo kwa ushahidi. Mwingine akasema kwamba ulimuona Mungu hakuwa mjinga kuweka anyway. Mwingine akaandika kwamba huyu bado kipa hayumo golini, yani ikimaanisha kwamba golikipa hayupo golini. Hapo nadhani umenielewa kwamba sometimes mtoto wa kiume anatakiwa awe mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna vitu akifanya mtoto wa kiume basi anakuwa ni kama mtoto wa kike. Tanzania nchi ngumu sana, mtu anahili matatizo yake, yani watu wanataka kujiaminisha mtu abadilike lol, ikimaanisha kwamba kwenye hii interview ni kama watu wanataka pengine labda kuaminisha kwamba bana huyu bwana bado kabisa. Sasa akajibiwa hapa akasema kwenye hiyo issue mtu hawezi kubadilika, it's crazy kwa kweli. Uongo sio maneno ya kutamka, mtoto wa kike trust me, amini Mungu ana njia zake za kumbadilisha mtu. Mwingine akasema Mtoto wa kike unaongea huu ujinga. Kwa nini asibadilike wewe Mungu? Mbona badilika vizuri tu na hila za Watanzania, hasa wanawake, roho zenu ni mbaya, mnapenda kumfanya mtu ajisikie vibaya. Maana aliyetoa comment hapo ni mwanamke. Mwingine sema wewe dada mimi ndio. Hapana. Mambo mengine tunaachana nayo kwa sababu nikiangalia kwenye hii upande wa comment hapa naona kuna vitu ambavyo siwezi kuvisema, au sio? Kwa sababu kuna namna fulani najaribu kuescape, lakini najaribu kuweka vitu sawa. Mwingine akasema kwamba nimecheka alivyokaza sina hela. Hapo sina hela kaongea kama Juma. Mwingine akasema kwamba breki bado kidogo zinakabia kwa mbali, ila sio mbaya sana. Huyo mwanetu bado hajapona vizuri. Mwingine akasema huyu bado kidogo tu, yani bado kidogo, yani bado kidogo sana aweze kupona. Mwingine sema ila wachambuzi, akisema kwamba wachambuzi bwana na mambo mengi sana, kwa sababu kimsingi wengi wanataka kujua kwamba amefikia wapi, amefikia wapi na mambo yanaendelea vipi, au sio? Mwingine akasema kwamba anajitahidi kukaza sauti lakini koo linamwangusha. Kwa mdomo huo hujapona kina Jaki. Kwa mbali du angalau anakokaza kama Mwingine akasema kwamba waandishi wa Bongo mna nini, mtu ameshabadilika lakini mnakumbusha vitu vya zamani. Kwa sababu hakutakiwa kabisa kuulizwa vitu vya zamani. Mbona kacharuka kwenye hela hapo? Manake mambo ya hela hataki kabisa. Mwingine akasema lakini mwingine akasema tuendelee na maombi. Mwingine akasema mna uhakika isije kuwa shosti yake, watu mna roho mbaya sana. Yaani hapa wengi mpo negative sana, as if nyie watakatifu, Mungu kashambadilisha, lakini wenye chuki ni matomaso sasa, au vipi? Kwa sababu wengine wameonekana kumshambulia sana na kusema kwamba pengine labda hajabadilika hivi na vile, lakini mimi kwa ushauri wangu au kwa ninavyoona mimi ni kwamba kimsingi ameanza kupona na anaendelea vizuri, na kimsingi anaenda maisha yake mengine, anapambana na ameanzisha duka lake la nguo na anauza mitumba. Kwa kimsingi anajitahidi sana kujiepusha na vitendo ambavyo vilikuwa vinamweka mbali na jamii, au sio? Kwa sababu vitendo fulani akivifanya jamii inakuwa inamkataa. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi inaonekana anaendelea vizuri zaidi na Mungu kiukweli anajidhihirisha kabisa kwamba utukufu wake ni mkubwa kabisa, na sasa hivi amebadilika kabisa, na kimsingi hataki mazoea na watu wabaya. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako. Je, unahisi atakuwa amepona? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.